Sisi tumepata malalamiko, ushirika hauwatendei haki wakulima baadhi ya maeneo. Vyama vya msingi baadhi vina migogoro. Kama chama cha msingi AMCOS inakuwa na migogoro na wakulima wake na wateja wake na matajiri wao. Maana tajiri ni mkulima, si ndio? Kwa sababu wale chama cha msingi pale kila mmoja ana eneo la kilimo lisilozidi pengine eka 3-4, na wajumbe pale wa ushirika hawazidi 10. Lakini viongozi wa ushirika ndio wanakuwa wanatoa maudhi na kero kwa wenye ekari 10,000. Sio na maana, yani mnanielewa lengo langu? Kwamba wale wachache ambao na wenyewe wana ekari chache wanawanyanyasa, wanawaibia wakulima wenye ekari nyingi. Maana yake aliyoajiri wale ni nani? Ni mkulima, si ndio? Maana yake wewe mfanyakazi unamnyanyasa mwajiri wako. Ndio tafsiri sahihi. Kwa sababu mtu wa AMCOS ameajiriwa na mkulima. Kiongozi yoyote wa chama cha msingi mwajiri wake ni mkulima. Lakini leo mkulima yule mwajiri sasa ndo ananyanyasika na mfanyakazi. Wakulima ambao ni wanachama wa ushirika wananyanyaswa na viongozi wao waliowaajiri, wanapata kero na hatimaye inapelekea kuibiwa mazao yao, kudhulumiwa. Na wakati mwingine kwa sababu ya utendaji mbovu wa viongozi wa AMCOS, inaonekana AMCOS haiaminiki kukopesheka kwenye taasisi za nini? Za fedha. Na maeneo mengine tumeambiwa viongozi wa ushirika wanakula sahani moja na dili na taasisi za fedha kama mabenki. Na bahati mbaya hapa nisema naomba taasisi, sijasikia taarifa ya NBC, NMB wala CRDB kwamba wapo. Tutaka sema hapa tuambie, lakini ujumbe utafika mheshimiwa, utafike ili sisi viongozi tuliosimamia tupo na hizi ya haya matatizo ambayo yanajitokeza, malalamiko ya wakulima, nyinyi mnayafahamu. Sasa tunapenda pia mtupe mkakati wa kumaliza hilo. Maana yake ni nini tunachosema? Wananchi wanajua Dr. Samia Suluhu Hassan kaleta fedha nyingi sana, na kila mwananchi anaamini na anajua, na tumeambiwa, na mimi nimetoa pongezi, lakini ana kero yake ya kupunjwa hela yake ya kahawa. Yale yote tuliyofanya mazuri aliyofanya Dr. Samia yanakuwa kazi bure. Anachonung'unikia yeye ni kilo zake 10 alizopunjwa. Sasa hilo linatutia doa sana.